Zao zitajazwa na makanali wengine. Wengine 7 wametoka kwa sababu mbalimbali, lakini wengine tutawatumia kwenye maeneo mengine jinsi tunavyokwenda. Kwa hiyo nawashukuru na niseme kwamba nyinyi 9 ndio ambao mmebahatika kutoka maeneo mlikotoka na kujaza hapo, mkaendelee na kazi ya ukuu wa mkoa. Kuna wamama wawili hapa ambao mlishawahi kuwa wakuu wa mikoa zamani, najua kazi zenu, mmekaa nje nadhani kwa miaka 5 6, na ni imani yangu kwamba hamjasahau. Mtarudi mkafanye kazi kama mlivyokuwa mkifanya kazi. Mwanangu Chalamila, mategemeo yangu umekuwa sasa, akili imetulia. Wewe ni mfanyakazi mzuri lakini mtundu mno. Sasa nilikuacha nje kipindi hicho, nimeamua kukurudisha. Naomba ukakue. Ukue, akili itulie, uende ukafanye kazi ukanisaidie eneo lililopangiwa. Wala hii haina maana kwamba ndio umemaliza, ukikaa hapo umekaa na kuangalia kwa karibu sana. Mwenzetu Bwana Suleiman aliyekuwa kamishna wa magereza, nimeamua kukuleta uraiani. Umetoka jeshini, umeingia kwenye jela, sasa uko uraiani. Angalau uone uraiani kuna nini. Lakini jeshi unaliacha huko ulikotoka. Kule ni uraiani. Kuna kanuni, sheria zake na kila kitu. Nenda kashirikiane na utakao wakuta mkafanye kazi. Hiyo ni kwako pamoja na makana. Lakini makana walikuwa wakuu wa wilaya, kwa hiyo wanajua vizuri yaliyoko. Wametoka ngazi ya wilaya wamekwenda ngazi ya mkoa. Kwa hiyo naomba mkafanye kazi. Na makana hatuwatarajii kuvaa kombati mkiwa wakuu wa mikoa. Kwa hiyo kombati zipumzike mpaka mtakaporudi jeshini.